Ikiwa imebaki siku moja tu kuelekea siku ya kesho ya KARIAKOO DERBY, Simba na Yanga wametoa onyo kubwa sana kwa watu ambao wanafanya uharamia katika vilabu hivi. Nianze na taarifa ya Simba Sport Club. Wanasema taarifa kwa umma, klabu ya Simba inapenda kuujulisha umma kuwa itawachukulia hatua kali za kisheria mtu yoyote atakayetengeneza, kuagiza na kusambaza bidhaa zozote zenye nembo ya Simba bila ruhusa. Aidha, ni kinyume cha sheria kwa wafanyabiashara kuuza bidhaa zenye nembo ya Simba ambazo hazijatengenezwa na mzabuni wetu wa Sandaland. Kufuatia kusambaa kwa bidhaa nyingi zenye nembo ya Simba kinyume na taratibu, klabu inapenda kuwakumbusha mashabiki wake kununua bidhaa halali zilizotengenezwa na mzabuni wetu, huku pia msako mkali unaendelea kuwabaini wote wanaojishughulisha na biashara haramu yenye kuhujumu uchumi klabu yetu. Yeyote atakayeisaidia kuwafichua wahujumu klabu kwa kufanya biashara haramu atapewa zawadi nono ya fedha taslimu. Imetolewa na idara ya habari mawasiliano klabu ya Simba, 18 Oktoba 2024. Hiyo ni taarifa kutoka klabu ya Simba kuhusiana na watu ambao wanahujumu, na hii ni kuelekea KARIAKOO DERBY. Bila shaka kumekuwa na ongezeko la watu ambao wanahujumu klabu ya Simba kwenye upande wa jezi na brandi zingine. Hali kadhalika pia kwa upande wa wananchi Young Africans, nao wametoa taarifa na wameandika taarifa kwa umma. Young Africans Sport Club Yanga inapenda kufahamisha umma kwamba ni kinyume cha sheria kwa mtu yoyote au taasisi kutengeneza, kuagiza na kusambaza bidhaa zozote zenye nembo ya Yanga bila ruhusa. Aidha, ni kinyume cha sheria kwa wafanyabiashara wa jumla na rejareja kuuza bidhaa zozote zenye nembo ya Yanga ambazo hazijasambazwa na mshirika wetu rasmi GSM Tanzania. Pia ni marufuku kwa taasisi yoyote kutumia nembo ya klabu ya Yanga kwenye matangazo yake ya aina yoyote iliyo tangazo la kibiashara au lisilo la kibiashara bila kupata ridhaa rasmi ya klabu. Vitendo hivi ni ukiukwaji wa haki miliki za klabu na hatua kali za kisheria zitachukuliwa dhidi ya yeyote atakayehusika. Zawadi nono itatolewa kwa mtu yeyote atakayetoa taarifa zitakazosaidia kuwabaini wale waliojihusisha na shughuli hizi haramu. Imetolewa na idara ya sheria Young Africans Sport Club tarehe 17. Hizi ndizo taarifa kubwa mbili za vilabu vya Simba na Yanga kuelekea KARIAKOO DERBY, hasa kwa watu ambao wamekuwa wakihujumu vilabu hivi vikubwa nchini kutokana na kununua na kuuza bidhaa fake ambazo hazijaidhinishwa na klabu hizi. Baadhi ya comment nimeona wadau wengi wakizungumzia kuhusiana na hili. Huyu anasema kama unaamini Dube atawafunga Colasdad like hapa. Anasema pia marufuku kumfunga Kolo chini ya goli 5. Anasema haina noma, ila nimeota Aziz Ki kafunga kwenye dabi. Anasema wale wa vijora oye. Anasema mnatoa shilingi ngapi niwapeleke Kariakoo kwa wauza jezi? Anasema oho ni wai zawadi mimi. Anasema hamna lolote, utopolo tu. Huyu anasema mimi sitomlazimisha mwanangu ashabikie timu ninayoishabikia, mimi nitampa uhuru achague kushabikia Yanga au kuondoka nyumbani. Anasema ile kesi ya kukamata makontena ilishia wapi? Anasema sawa, tutafanya hivyo, ila sisi tuna stop oda yetu maarufu ni marufuku kumfunga Simba chini ya goli 5. Anasema yule dada wa vijora vya Yanga apitia hapa. Anasema tunaomba oda ya vyombo vya Yanga. Anasema kwa mabosi msioelewa Kiswahili mmewekewa kwa Kiingereza pia, sasa kazeni mafuvu. Bana, hizi ni baadhi tu ya comment kuhusiana na hili kubwa la Simba na Yanga ambalo wamelitolea ufafanuzi. Huyu hapa anasema kwa mabosi msioelewa, okay. Anasema zawadi nono hapo ni patamu. Anasema sasa mbona jezi feki zimezagaa hivyo na amfanye chochote? Kwa hata bendera za Yanga tusinunue. Anasema pale nje kwa makao makuu yetu Kuna maduka wanauza jezi. Anasema pia ni marufuku kwa Kolozdad kutoka na furaha baada ya game yetu. Anasema mwanasheria yupi mnajivunia nyie vyura? Anasema mwaka jana kuna godown zilikamatwa ikiwa na jezi za Simba na Yanga, tena mzigo wa kutosha. Mlichukua hatua gani? Maana tulitegemea yule ndiye angefanya mfano. Watu wanauliza hapo. Anasema mwenye ruhusa hiyo ni GSM pekee, haina mjadala. Anasema any authorized jezi dealer in Mombasa, Kenya. Anasema kwa faida ya club upande wa masoko, angalieni hali ya uchumi ya wateja wenu wa bidhaa zenu, ili yote haya yasitokee. Tengenezeni bidhaa zenu kulingana na brand ili wote wapate. Jezi za 45,000 wengi wao zilitushinda, ndio maana umeona upokeaji wa hizi feki ni mkubwa. Kocha kunoti hapa tuone jezi kulingana na brand kama mchicha tu, wote mpate. Anasema wanaume anasema mkiniona napita zangu jueni tumii tayari nazingatia kwenye zawadi. Anasema timu yangu nchi yangu, kuna watu vimbelembele mno na hii timu, kamateni hao kwanza kwa maslahi ya timu yetu. Anasema pia ni marufuku kwa timu ya Simba kupata hata goli moja zaidi ya Yanga dhidi ya Yanga. Anasema zawadi mnipe mimi kwanza. Mwalimu Yanga alitumia nembo ya Yanga kwenye tangazo la Mnio Petrol Station. Anasema hapo kuna mtu anaingizwa cha 18, tusubiri. Anasema yes, brand itatumika na wahusika na timu na sio vinginevyo. Anasema juzi nimeenda Jangwani kununua jezi ya mtoto nikakuta saizi yake haipo, lakini kwa pembeni ya klabu nikamkuta mama anauza jezi feki, alafu anasema oji wakati feki zinajulikana. Anasema umbea tu, si mwende Kariakoo huko zimejaa, kamateni wauza waonyeshe wanachukua wapi huo mzigo. Anasema mkuje Stars, anasema nyie mbona mliweka mabango ya Simba kupigwa 5, mlichukuliwa hatua? Anasema nimeona kuna vijora vipo sokoni vina nembo ya Yanga, nikajisemea klabu kubwa kama Yanga inawezaje kuingiza vijora sokoni bila uzinduzi? Sasa afadhali mmeliona hilo, naweza kuitetea nembo yetu. Anasema asa mseme taarifa tunatoa wapi watu tunataka hizo zawadi nono, mseme au mtoe namba, maana kuna vijora sehemu. Anasema kwa mfano nikiamua kuanzisha biashara ya kuweka logo ya Yanga kwenye vikombe vya chai ili nijipatie kipato na pesa ya kuingia kwenye mechi, mtanishaurije? Anasema wakamatwe wauzaji mpaka wanunuzi. Kuna madela yapo Kariakoo ya Yanga. Anasema wale ambao walitaka kumpiga Ally Kamwe wameishia wapi? Anasema makolo roho juu juu, wanahisi kuna taarifa ya dabi. Anasema kuna wengine anauza kijola vya Yanga na Simba bila mtandio 8K na mtandio 14K. Anasema hiyo zawadi nono shingapi? Mi najua kama mawili hivi, wekeni hilo dau mezani. Anasema sawa, nimeelewa ila mmechelewa kuniambia, basi ngoja nishushe mzigo wangu kwanza wa jezi, nikiuza nikimaliza nitaacha. Shida njaa na fursa mtupi, vijana hatuna hela na ushauri hamsikilizi. Mdau amecomment hivyo. Anasema hata wale mashabiki wenzetu wa Yanga wanaotengeneza t-shirt zao za magrupu ya nembo za Yanga nao waombe kibali kwa Yanga. Hii imekaa poa sana, ila viongozi mechi ya kesho itoleeni macho kweli kweli, maana TFF washatuhujumu. Hizo ni baadhi tu ya comment kuhusiana na kile ambacho wamekiandika Simba na Yanga kuhusiana na watu ambao wanahujumu vilabu hivyo. What's your comment? Tuachie hapo. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment.